Za kijinsia na kuozwa kwa mapema kwa wasichana ukiendelea kupigwa vita nchini, mashirika kadhaa yameanzisha kampeni ili kupunguza ukeketaji. Tupate taarifa hii kwa kina.
Katika maeneo ya ufugaji nchini, tatizo la uhaba wa chakula na dhuluma za kijinsia bado ni tatizo linalopigwa vita katika eneo la Pokot Magharibi.
Katiba ya Kenya nasema kwamba watoto wasichana wasitahiriwe.
Shirika la Pokot Outreach Ministries pamoja na wadau wa eneo hilo wameshutumu ongezeko katika visa vya mienendo iliyopitwa na wakati kama vile ukeketaji wa wanawake na ndoa za mapema.
Lengo kuu ya leo ni kupiga vita dhidi ya ukeketaji ya wasichana. Naona sherehe ya leo itachukua ujumbe maalum kwa area hii yetu ya Seker. Na hii si mara ya kwanza sisi kama viongozi tumekuwa na mikakati mingi sana kuhakikisha kwamba ukeketaji ya wasichana hapa Seker inapungua. Na sisi kama viongozi tumeshikana pamoja na tuko pia kama viongozi na kamati katika location hii pamoja na ward ya kupiga vita dhidi ya ukeketaji.
Kulingana na ripoti kutoka eneo hilo, kupanda kwa bei ya chakula na njaa kubwa imewaacha familia nyingi katika hali ya kutapatapa, ikiongeza udhaifu kwa wanawake na wasichana, hali ambayo imewalazimu baadhi ya familia kuwatoa binti zao shuleni na kuwaweka katika hatari ya ukeketaji na ndoa za mapema kama njia ya kujinusuru.
Wamama ambao walikuwa wanakeketa wasichana sana sana walikuwa wanategemea, kwa sababu wakikeketa wasichana huwa wanapewa mbuzi. So ukikeketa msichana mmoja utapata mbuzi moja. So utakuta ya kwamba wamama ambao walikuwa wanakeketa wasichana kama waliacha hiyo biashara, tunasema tu ni biashara, kama waliacha hiyo biashara, tunaona ya kwamba njaa pia wamepata pia njaa kwa sababu hawatapata kenye ilikuwa ina generate income kidogo, hiyo business iliisha.
Kulingana na chifu wa eneo la Seker Charles Chepushen, anadokeza kuwa changamoto kuu katika eneo hilo ni njaa, uhaba wa maji, umaskini na utovu wa usalama.
Eneo hili kuna njaa kubwa sana, linachangia mambo ya ukeketaji kwa sababu kutokuwa na chakula, watu wetu wanaenda kwa njia ya mkato kuoza kwa wasichana na pia baadaye wanapata mali ya kuuza ili wapate chakula.
Seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor amehimiza wazazi kutilia mkazo elimu na kutupilia mbali tamaduni zilizopitwa na wakati.
Tumekubaliana katika mkutano huu ya kwamba badala ya kutahiri wasichana ni heri kubadilika au kuinuka kwa sababu ya kusoma.
Martin Macharia, Look Up TV.
Na mtazamaji na